Kwa siku ya leo na inaanzia huko jijini Arusha ambako tunaambiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameiagiza mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kubadilisha aina ya uwekezaji badala ya kuendelea kuwekeza katika majengo na badala yake waanze kuwekeza katika ujenzi wa viwanda.
Rais amesema ni vyema viongozi na wataalamu waliopo katika mifuko ya hifadhi nchini kuanza kufikiria nje ya ukuta kwa kuanza kujenga viwanda ambavyo vitakuwa na manufaa makubwa kwa Watanzania wengi, hasa vijana ambao watapata ajira katika viwanda hivyo. Amesema tofauti na ilivyo sasa, pamoja na uwekezaji huo, ni watu wachache wenye kipato kikubwa ndio wamekuwa wakimudu kukodi majengo hayo, huku Watanzania wengi masikini wakishindwa kumudu gharama za pango, hivyo kufanya majengo hayo kukosa wapangaji.
Ninawapongeza, mmewekeza majengo, jengo la PPF na la NSSF. Ukipiga hesabu za kawaida, haya majengo yamegharimu zaidi ya bilioni 60. Tungekuwa tumejenga hili jengo linalopendeza na ni zuri, lingekuwa leo limejengwa kiwanda, kiwe kiwanda cha matunda, kiwanda cha maziwa. Leo hapa mngekuwa mmejipanga barabarani kuorodhesha watu wanaotaka kufanya kazi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wakurugenzi, mawaziri na wafanyakazi, najua ni wasomi wazuri, sasa tubadilishe direction.
Awali wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa jengo hilo la PPF mjini Arusha lenye ghorofa 8 lililogharimu kiasi cha shilingi bilioni 33.91, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango na Waziri wa Sera, Bunge, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu Jenista Mhagama wamewapongeza PPF kwa uwekezaji huo na kusema kuwa hakuna taifa lolote linaloweza kuendelea bila uwekezaji wa ndani na nje.
Kwa ujumla, wizara yangu inaridhishwa na uendeshaji wa siku kwa siku wa PPF na pia shughuli za uwekezaji zinazofanywa na mfuko huu.
Na ninaomba nimpongeze sana mkurugenzi mkuu wa PPF na wafanyakazi wote, na nimpongeze sana mkurugenzi wa SSRA kwa kusimamia kuanzishwa kwa skimu hiyo mpya ambayo itatibu shida ya Watanzania wengi.
Mfuko wetu mwishoni mwa mwaka jana tumeanzisha mfumo wa uchangiaji maalum kwa wanachama kutoka sekta isiyo rasmi kwa madhumuni ya kuwawezesha Watanzania wengi wenye kipato kidogo na waliojiajiri wenyewe kupata huduma ya hifadhi ya jamii.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.